Kinaitwa msukule. Kwanza msukule ni nini?
Aha. Sawa sawa, hilo ni swali ambalo ni nzuri sana. Msukule ni uchawi. Endapo kama msukule wautaka kujua kwamba msukule ni nini, basi msukule ni hivyo vitu unavyoviona, hivyo vyombo vilivyo hapo chini ambavyo vinaitwa tunguli. Basi kwa yule ambaye anahitajika kupigwa msukule huo, basi ni kupitilia jogoo mwekundu na jogoo mweupe na jina la adui yule kuweza kunuia unavyotaka kumpiga msukule huo. Baada ya kumpiga msukule huo, basi hupatwa na pepo hilo na kudondoka, kila kitu kitawa kuwa kimejikunja, mdomo, macho, nini, na mtu huyo ana uwezo wa kufichwa na chombo hicho, hata kama nyuma ya nyumba yako asiweze kuonekana kabisa. Msukule ndio huo hapo. Na wale ambayo wamepigwa misukule, misukule ile sasa ni jini. Yaani unapompiga mtu chombo kile, basi kwake kinakuwa ni jini. Jini lile mkichelewa chelewa tu kidogo, basi linambeba vile vile, yupo macho, nyinyi mnaona kafa, kumbe yule mtu hakufa, basi kachukuliwa na chombo kile na mganga yule, basi ni kuweza kumtumia kwa kazi zozote zile ambazo tunahitaji afanye mtu yule aliyochukuliwa msukule.
Na akiwa nyinyi mnaona amekufa alafu hajafa, anakuwa yuko wapi na anaenda wapi yani?
Hizo sasa ni siri za mganga, manake mganga ndio anayejua sasa nimzilaishe kiasi gani wengine waone kafa, mimi kwangu asio amekufa. Na endapo kama twafanya dawa hiyo ya msukule kumchukua mtu, basi ni kuweza kuung'oa mbaazi sehemu uliopandwa na kuweza kung'oa palipong'olewa mbaazi, ni kuchukua mchanga na kumchanja mtu yule aliyopigwa msukule ili asionekane, ni kuchanjwa mchanga ule palipong'olewa mbaazi sehemu ya uso na sehemu ya kifuani. Nyinyi mliobaki hamumuoni, ila aliyofanya kitu kile basi anaonekana, ila kumpambua pia chezo hilo au mtihani huo ni dakika mbili tatu anapambuliwa. Kwa hiyo nawaombeni ndugu zangu, msiteseke. Watu wengi wanazikwa wanakufa, lakini hawafi, wanafichwa ndani ya misitu. Wakati wa opozi tupo huku tumejificha pembezoni kwa nchi.
Kuna stori za kusema kwamba msukule akishakatwa ulimi anakuwa hawezi kurudi tena ama hawezi kuongea. Hizi stori ni za kweli kwamba ipo hiyo ya kukata ulimi ipo kweli ama inakuwaje?
Stori hizo zipo, stori za kuweza yule aliyochukuliwa msukule kama akachukuliwa msukule, nyinyi wengine au wenye mtu yule, si mnajua kwamba mtu yule kafa, msiweze kuisoma Fatiha. Mkiisoma Fatiha mtu yule mtakuwa mmempoteza, maana mkiisoma Fatiha siku ile ya kusoma dua, basi nao wachawi ndio siku ya kumkata ulimi huku mwisho ikawa ni bubu tena, hutaweza kumuona. Hiyo stori ipo kweli, sio masiala, na watu wanakatwa kweli ulimi.
Na watu wanakatwa kweli. Sasa nitamjuaje ndugu yangu aliyefariki kwamba huyu amechukuliwa msukule na hajafa kawaida? Utamgundua vipi?
Basi inshallah swali lako ni zuri sana. Endapo kama wamhitaji ujue, wahitaji ujue kwamba ndugu yako kachukuliwa msukule, basi kuna dawa inasababisha kuwa umuone ndugu yako au ujue kuwa kwamba ndugu yako kachukuliwa msukule. Wale ambao wanawachukua watu msukule, basi wengine wanawachukua vibaya, dawa zao ni hafifu. Baada ya mtu yule kuonekana kafa, kumbe hajafa, kaenda kumficha porini, basi siku mbili tatu nne tano, mtu yule anatembelea katika mji ule, analia, anakutwa na watu njiani, na akionwa mara moja haonekani tena. Basi dawa zao ni hafifu, hawakuweza kumficha mtu yule kwa umakini.
Okay.
Na endapo kama ataonekana hivyo, basi haraka sana hapa uwezo wa kuweza kumrudisha, kumkamata, basi arudi kama binadamu, japo atakuwa amekatwa ulimi, lakini hata kama akiwa ni bubu, lakini unaye karudishwa, basi mi naona ni jambo la heri.
Okay. Na inachukua muda gani mtu ambaye amechukuliwa msukule labda kumwahi kuweza kurudi akiwa yuko?
Sawa sawa. Kuna kitu moja, anapopigwa chombo akawa amedondoka sasa kitandani, amezilai, pumzi zimebana kwa nje, lakini kwa ndani zinapumua. Tukio hilo likigundulika hivyo kuwa kwamba huyu mtu kafa, lakini ni msukule, manake mtu aliyokufa msukule ana alama zake za kuonesha.
Hizo alama sasa, ambapo kwa ambao mtu anakuta hazijui, labda watu wapo wanazika tu hapo wanapotezea, kumbe mtu bado hajafa.
Kuna alama za kuweza kumgundua aliyokufa msukule, maana aliyokufa msukule basi jasho zinatiririka nyingi za kutosha, na mwili haupo baridi, una moto, na mtu ndo hapumui, na mtu ndo haoni, na mtu ndo hasemi.
Yaani maiti inatoka jasho.
Maiti inatoka jasho ya kutosha sana. Basi pale Kitandani nyinyi mshaachiwa mgomba, sasa sio mtu, mtu kaenda tayari. Na muangalie sana kama mtu kafa msukule, wale wazee wanayeingia kwa maiti yale, basi wengine wanaenda wanashika kitanda, anainamia kitanda, akitoka pale dakika mbili tatu anaondoka, yule ndio wa kuondoka, na mtu anaondoka na mtu anawachia mgomba yule bana. Washenzi wakubwa hao.
Ah,
Mimi nakueleza hivyo kwa kweli. Kwa hiyo jasho, dalili zingine basi, baada ya kujua kwamba huyu mtu kafa msukule, ni pale mtu ambapo kapata kivambo cha kufa, basi ikiwepo hiyo dawa ya kuweza kumnusisha puani, basi anusishwe mtu huyo anapopiga chafya za kutosha, japo alizilai, lakini akipata hiyo dawa katika pua zake, basi atapiga chafya za kutosha na kunyanyuka kama kutaka kukimbia, basi pale pale mumshike huyo mtu, kasharudi tayari bwana.
dalili nyingine, Yaani maiti siku hiyo itapiga chafya.
Inapiga chafya za kutosha, manake tayari ni msukule.
Ah,
Ule ni msukule, sio kwamba kafa na kapumulishwa, kapumzishwa kupumua kwa nje, ila kwa ndani anapumua yule.
ah.
Na watu hao huwa wanapata shida sana endapo kama wanapelekwa huko ndani ya misitu kufugwa. Watu hao bwana wanakula unga ni mbichi kabisa, wanawakorogea unga mbichi, wengine wanaenda na mimba wanazalia kule. Baada ya kuzalia kule, nywele zinakuwa mpaka zinakuwa ni malasi na kucha zinachomoka kama jini. Basi watu hao wanaishi kwa shida sana. Wale ambaye wanawachukua wale watu msukule, basi bwana wanaenda na unga na ndoo za maji kuwakorogea unga mbichi. Watu wale wanagombea, wanaguna kama manyama, sio binadamu tena, ni manyama, wanakula unga mbichi.
Niliwahi kusikia habari kuhusiana na watu wanafanya biashara ya kuuza na kununua misukule. Hili ni la kweli na inakuwa mpaka inatokea hiyo biashara, maanake kuna namna labda inafaidisha watu. Hii biashara kwanza kweli ipo na ni inafanyika vipi?
Inshallah hii biashara ipo, lakini kwa waganga wa tumeshashituka. Sasa mimi nikiwa na watu hao, wewe unakuja wataka kumnunua msukule afanye show hiyo, itakuwa ni ngumu kwa sababu niliowabeba niliowachukua ni watu wa humu humu mjini. Sasa endapo kama mimi nakupa huyo mtu na watu wengi wanajua kuwa kwamba huyu bwana kumbe anachukua misukule, unaona leo kaita mabosi anawatoa misukule. Mabosi wale misukule wanapoitwa kutumwa safari kwenda kuchukua pesa, endapo kama watarudi, basi kule polini hawatakaa tena kwa raha kwa kazi waliopewa kwenda kuchukua pesa. Basi pesa zikipatikana, basi wale misukule baada ya maisha yao tena sio ya kujificha tena, wanahangaika tu polini, wanaonwaonwa. Kwa hiyo waganga tumeshituka,
Yani na maana waganga wanayo misukule,
misukule wanayo ya kweli, manake hizo kazi wanafanya kweli, sio kwamba ni mapicha, wanafanya kweli na wanafanya
wanakujaga mabosi matajiri kuwanunua misukule,
wanakujaga mabosi matajiri wananunua misukule.
na gharama zao zinakuwaje? Labda
Ina maana yule ambaye kaja kumnunua msukule hamnunui akakupa pesa, anataka apige show na msukule ule, alafu ndo akugaie wewe kifungu kinacholetwa na msukule wako.
Na msukule mmoja anaweza akakusanya pesa za kiasi gani?
Kwa kweli ni pesa nyingi za kutosha sana, kwa sababu ila kuna mwiko hata huyo msukule andapo kama unao misukule, wanatakiwa misukule watoto wadogo ambaye hawajatumika katika upande wa waume, wala wasi misukule ambaye hawajaolewa, wale ambaye hawajui ngono, wale ambaye hawajatenda zinaa ya aina yoyote. Maana yule aliyetenda ngono, basi pesa zote zikija zitakuwa zimechakaa chakaa na vitundu, pesa zote hata kama ni matilioni yote yatakuwa hayafai, pesa hizo ni za kutupa.
Yani wale ambao hawakuwahi
Wale ambao walifanya tendo la ndoa ndo wenye asali, pesa hizo wakizileta, pesa zimechakaa hazina thamani.
Ah,
Ila wale ambaye hawakupitia kufanya tendo la ndoa, basi wale ndo ambaye wanatakiwa.
okay.
Ehe.
Sawa sawa. Kwa maana sasa vitu ni vingi vya kuvizungumzia na misukule ndo kama hivyo ambao umeelezea, na ilishawahi kupatikana kazi labda wewe ukaambiwa ukamtoe msukule au kuna mtu ametolewa msukule utakuwa uifanye na ikatokea labda umeishindwa, iliwahi kutokea?
Kazi hizo hususan tokea nianze kazi nimetimiza kama hizo kazi nimefanya kama 7 hivi.
Hususani kuna kijana mmoja ambaye alichukuliwa msukule ambaye anasoma form 5. Basi alianguka tu ghafla na kutoka damu kila sehemu. Basi yule jamaa hawakumzika, mimi nikaenda pale nikamnusuru yule kijana, basi akawa yupo hai mpaka leo. Ikatokea kazi ya pili ya kijana aliyochukua,
Yaani huyu jamaa yuko hai mpaka sasa
mpaka sasa yupo hai anapumua, na alizilai kafa, tuseme maana kafa yaani masaa 5.
na alikufa kwa muda gani? Na watu wakahakikisha kwamba huyu amekufa, huyu afanyaje?
Lakini mzazi wake akawa hana ridhaa juu ya hilo, basi akaipata tetesi ya mimi gogo kunifuatilia kunibeba kwenda kumnusuru yule kijana. Nilimpa ndizi ungo mzima kuziweka dawa, alivyokula zile ndizi, baada ya kumnusisha dawa kaamka kafanya kukaa. Alivyofanya kukaa, basi nikampa ndizi ungo mzima ambazo zimepakazwa dawa.
Ungo mzima wa ndizi.
Alivyokula ndizi ungo mzima zilizo na dawa, basi muda huo huo akawa ni binadamu mpaka leo, lakini kidogo fahamu zake zikawa sio sahihi sana, lakini ni mtu ambaye unaweza ukapanga naye ukamtuma akatimiza kama kawaida.
Okay, ngine.
Kazi nyingine ambaye nimeifanya kumrudisha mtu msukule, basi alikuwa ni mama, yeye hakufa pale pale kitandani. Misukule kila nchi na misukule yake. Hiyo kazi niliitenda Ruvu Mlandizi ya Dar es Salaam. Mama alichukua shoka tunapanga kutoka na ndo ntolee, hakurudi tena ndani ya miezi 7. Wale watu baada ya kuona tukio lile, mama kuchukua shoka na panga ndio hakurudi. Lakini huyu mama mbona anaonwaonwa mashambani? Basi watoto wake walitembelea shambani kwao kumkuta mama yao kavalishwa nguo nyeupe. Nikawaambia sasa, huyo sio kumfuatilia, tufanyeni kitendo mama aweze kufanyaje kurudi. Aya dokta, tunataka nini? Nikawatuma vifaa, nahitaji kuku wawili wa weupe na kuku mmoja mwekundu na ungo mzima uliojaa ndizi na sukari kama kilo 1. Usiku wa manane kuenda ndani ya nyuma ya nyumba yake ambaye huyo mama aliyotoweka. Basi kuzimenya ndizi na kuzipaka dawa na kuanza kumuita mama. Hakuchukua sali moja, mama amefika pale, lakini akawa amepagawa kiasi ambacho ananuka balaa sana kwa maisha aliyokuwa anaishi huko polisi miezi 7, wala hanywi, hali anachokula anajua yeye.
Miezi 7.
Basi huyo mama mpaka leo yupo hai hapo Ruvu Mlandizi, hata kwa muda huu sasa tukitaka kwenda kumuona, nenda kumuona, yani imeshakuwa ni ndugu kumrudisha huyo mama. Hata ndugu wa kuzaliwa haiwezi kafaa kwa ndugu hiyo hapo. Eh bwana, ndio hivyo kupitia kuwarudisha watu misukule. Ehe.
Sasa tofauti na vitu kama hivyo ambavyo umetuzungumzia hapa, kansa, sijui sukari, mambo ya misukule, uchawi, mali na nini na nini, yapo maradhi gani sugu ambayo yanasumbua watu ambayo wewe umeyafanya ama unaweza kuyatibu kwa watu?
Aha, ina maana hususani kabisa juu ya njia hiyo, kwanza kuna maradhi yanasumbua binadamu wote duniani katika mikoa mirefu na nchi za nje. Maradhi hayo ni tezi dume. Tezi dume watu wamezoea kuwachomeka mipira, lakini basi huwa nikimkuta mgonjwa wa tezi dume kachomekwa mpira, mimi nalia kama mtoto mdogo, kwa sababu dawa yake ninayo ya kutosha kuweza kumpa hiyo dawa akaweza kukojoa kama nusu ya kindoo. Lakini basi muda huo huo biashara itakuwa imeisha kwa dawa niliyompa, hata kuwa na tezi dume tena. Pia vile vile kuna gonjwa lingine ambalo tunaliita nyangamalo. Nyangamalo ni kushikwa sehemu za koo, mfano wa kansa. Basi mamimeo yote yanauma, ukimeza mimeo inauma, basi ni mfano wa kansa kama vile vile, basi linatoka. Pia vile vile ugonjwa wa kiuno, miguu kuwaka moto, dawa zake zote zinapatikana hapa kupitia mzimu huu hapa. Pia vile vile wale ambao wanataka uzazi wazae, lakini basi Mwenyezi Mungu kawastopisha, kuna sababu ya kuweza mtu asiweze kuzaa. Kwa hiyo kumtafuta kiumbe ambaye anahitaji mtoto lakini hapati, basi dawa zake zipo. Pia vile vile tumbo linalonguruma, Katika siku kwa hawa wenzetu wanawake, kuanzia mwezi wake au wakati wa hedhi zake zikisogea, tumbo linauma, tumbo linawaka moto, mtu akianza kuingia katika periodi, basi dawa zake zipo. Pia vile vile kuna ugonjwa wa kifafa, mtu anaanguka kifafa, hiyo na kupangusha dakika 15 hazifiki, tayari biashara hiyo imefika, imeondoka.
Kiwe kifafa cha kawaida mpaka cha kurogwa.
Kiwe kifafa cha kawaida, kiwe kifafa, maana kifafa cha kawaida ni cha Mungu, kinaondoka. Kiwe kifafa cha uchawi cha kulogwa, basi kinaondoka kama kawaida, na unaweza ukaishi vizuri tu bila wasiwasi. Pia vile vile kuna gonjwa la kubanwa mbavu, pumu. Tunaita pumu. Mtu mawingu yakikusanyika, basi mtu anakohoa, hana raha. Dawa yake pia vile vile ipo hapa. Pia vile vile kuna dawa ya mapafu, wenye kubanwa na mapafu, basi dawa yake pia inapatikana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yale ambaye anayasema hapa sio kwamba naongea ili nijipendezeshe kuwa kwamba mimi ni mganga, hapana. Hizo dawa zipo kwa yoyote yule ambaye ataweza kuwa na ugonjwa huo, basi huwa nawakaribisheni ndugu zangu kuweza kusaidika kwa maradhi kama hayo. Pia vile vile kwa mfumo wa walemavu, wale ambao wamelemaa kupigwa vyombo katika kazi zao, kuangukiwa na ukuta, basi tunaweza kucheki tukaona kama ni jini lililopigwa, wengi wanaachiwa tu hivyo. Basi kuna dawa ambaye inaweza kumsaidia mtu akaweza kuvimba nyama zake ghafla tu na kuweza kutembea. Pia vile vile kwa wale waliovunjika miguu na kupasuka pasuka mifupa, tuna uwezo tu hata wa kwenda hospitali, lakini inshallah tukiamua kuweza kufanya hiyo dua, mifupa inaunga na mguu unaunga kupitia mbuzi mwekundu, basi dawa hiyo pia inapatikana. Pia vile vile wale ambao biashara zao zinachezewa, basi inshallah tunaweza tukafanya mambo katika mzimu huu, biashara zao hazitachezewa tena na biashara zao zitalipa, zitanunuzwa, watu watapanda, jinsi ya maisha yataendelea kama kawaida.
Sawa sawa.
Ndio,
Kitu tumezungumza mambo mengi sana.
ndio, ndio.
Labda la mwisho, kuna msemo waga wanasema mganga hajigangi. Iliwahi kutokea tatizo kwako wewe ukashindwa kujitibia mwenyewe ukapata mtaalamu mwingine?
Hilo wanasema wataalamu wengi sana, lakini itakuwaje usijigange endapo kama mguu ndio uliokanyaga uchawi, mguu wako wewe umekanyaga uchawi na unaona hapa panauma. Hata kama mganga hajigangi, lakini lazima uchukue dawa ili umwambie ni mke wako, ni mwanao, nichanje hapa, na unapochanjwa biashara hiyo itakuwa imeishia hapo. Utakufaje we na dawa unayo mpaka uende kwa mganga, sijui upo Nairobi, upo wapi, na dawa unayo? Hata kama mkono wako ndio hautakiwi kuchanja, mwambie ni mtoto wako, ni mke wako, kuwa kwamba nichanje dawa hii mpaka hapa mimi sijielewi, nahisi kama nina chombo nimekanyaga. Hiyo methali wanaitumia sana, ipo hivyo, lakini sio hivyo bwana. Sasa utatibiaje watu wenzio, wewe ufe na dawa unazo, itakuja kweli hiyo? Ndio hivyo bwana.
Basi sawa, mzee Gogo, nashukuru sana kwa muda wako, tumezungumza vitu vingi sana, lakini pia wakati mwingine Mungu atakapotujalia kukutana tena, basi natumaini tutazungumza vitu vingi, kwa sababu bado yapo mengi ya kuendelea kuzungumza na kuelimisha umma juu ya vile ambavyo vinaendelea, hasa katika nguvu za giza. Watu wengi wanateseka sana huko.
Inshallah namshukuru Mwenyezi Mungu juu ya hilo. Mwenyezi Mungu atujalie, Mwenyezi Mungu atubariki, Mwenyezi Mungu atupe wepesi kwa wale ambao wanateseka katika dunia. Manake dunia ni kubwa, kuna watu wamekwazwa vitu vidogo, lakini kukipambua kwake mtihani. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, karibuni sana kwa hilo. Kwa kweli tumuombe Mwenyezi Mungu tuweze kukutana kila yule ambaye mwenye shida kubwa ambaye imemtatiza inshallah. Na mimi natoa nasaha kuwa kwamba karibuni sana.